Karibu sana Dou Jay.
Asante babu.
Uko freshi?
Ya fresh sana sana.
Na safari imeendekaje kutoka huko? Kwa wanaotusikiliza kwa sasa, Dou Jay anafunga break hapa akitoka wapi?
Sasa Dou Jay anatoka Kongo Bukavu. Ila lakini nashukuru kwanza kwa Inindu Culture.
Indundi Culture.
Indundi Culture. So safari yangu ilikuwa ndefu sana. Safari ilikuwa ndefu ya mchoko zaidi.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nilifika vizuri, niko fresh sana.
Umefika Bujumbura kasi siri siku gani?
Nimeshafaa siku mbili tatu hivi.
Maanake umefika jeudi.
Jeudi ouais.
Dou Jay ni mwana mboka pia ni mwana Burundi.
Ya, ni mwana mboka pia mwana Burundi. Ila Burundi no ni mboka nitasema.
Tukisema mwana mboka ni direct mtu anasikia kama ni Kongo kwa sababu tunatumia lugha pia. Nilikuwa napenda kujua lugha ya Kongo ambayo sio Kiswahili, lakini sio rahisi kujifunza lugha ukiwa na miaka kama yangu. Kwa sababu unakuta mission nyingi pia unakutana mambo ni mengi kichwani.
Naam.
Inakuwa ni sio rahisi kupata ule muda wa kukaa ujifunze lugha upya kwa sababu si unajua tena muda nao ni kitu ambacho kinasaidia mtu kujua lugha.
Ndio.
Ni mwana Burundi aje ni mwana Kongo aje?
So ni mwana Burundi kwa kuwa mamangu mzazi ni Burundezi.
Okay.
Lakini baba ni Mkongomani. Ila ndio maana nasema mimi ni mwana Burundi, mwana Kongo hivyo hivyo.
Yeah.
Umezaliwa Bukavu ama Bujumbura?
Nimezaliwa Bukavu.
Bukavu.
Lakini nazoea ndo hapa Bujumbura sana.
Bukavu na Bujumbura unaishi muda mwingi wapi?
Muda mwingi naishi Bukavu. Lakini kibusiness ndio nakuja hapa Bujumbura.
Okay. Mwanangu umeelewa? Sio tunatizama tu, umeelewa?
Niko
Kama vile unataka kuongea lakini
nimesikia na nimeelewa, lakini sasa kwa bahati mbaya najua watu wa pale kwetu Buyenzi.
Aha. Mwanangu unachonga mwanangu.
Usinipoteze yala.
Unajua. We ni zaidi ya champagne.
Lakini sasa mimi napiga mchango.
Champagne alitoka Tanzania, ikawa ni mambo unajua. Unajua mwanangu.
Yaani unajua tu ndo anaishia pale. Dou Jay, tumekupokea hapa kama msanii.
Ndio.
Mtu anaweza kusema hivi, mwanzo wako wa usanii wako unapangwa aje, ulianza aje mpaka ufike hapa tuko?
Lini ameuanza muziki?
Utaenda unaisaidia.
Umejisikia na kipaji cha kuimba lini? Ulikuwa na miaka mingapi? Nani alikuibia siri?
Kwa kunibia siri, nitasema ni roho yangu mwenyewe hiyo peke ndio ilinibia siri. Nilianza mziki tokea ningali mdogo. Nilikuwa nikingali mdogo sana. C'était en 2015.
Okay.
Nilikuwa nikingali kim primaire.
2015. Okay.
Nilikuwa nikipenda mziki sana sana sana. Pale nilikuwa niko na 15 ans. Nilikuwa napenda mziki, mashow naenda nini. Sasa ikafika 2016 nikapambana na jamangu mmoja hivi ndio manager Ben. Akaniambia, dogo, sasa we naona unapenda mziki sana lakini tushimamishe ile imara ya mziki. Nikasema hapo fresh. Tukaanza pambanisha tu kuinterprete,
Tuache kupenda muziki, tuingie kimuziki.
tuingie kimziki sasa, tujiplonge ndani.
Okay.
Tukaanza pambanisha kazi. Papa papa tukapambana kabisa. Lakini mpaka hivi niko mgame na changement ishakuwa kabisa.
2015 unaanza muziki, njo
2015 njo nimegundua wala
unagundua gundua kama una kile kipaji. Alafu manager Ben naye akatia nguvu ili Dou Jay aanze kupiga hatua ya kwanza.
akatia nguvu kwa kunisapoti aanze aitwe Dou Jay wa kweli sasa.
Ilikuwa ni kama vipi sasa unaanza muziki? Ni yule dogo ambaye anapenda muziki lakini hajawahi kuimba hata siku moja. Challenges zilikuwa zipi?
So nilikuwa tu nikifanya ma interpretation ya wasanii wengine wengine. Na mimi mwenyewe nilikuwa naandika lakini nilikuwa na woga ya kuingia ndani kwenye studio. Lakini sasa nikiapata ule mtu huyo manager Ben, basi akana nisukuma nini hivyo hivyo. Sasa nikajitahidi sana mimi kikazi sasa.
Ndio.
Ukajitahidi kikazi.
Ndio.
Yeah. Ndio ukajitahidi kikazi. Na sasa kwa ngoma yako ya kwanza kachukuliwa aje?
Kwa ngoma yangu ya kwanza nilijua kama ile ma annonce batu nilikuwa nachungiwa kuchekewa wala kufurahiwa. Lakini kwa bahati nzuri
Pasenti nyingi zilikuwa wapi? Kwa kuchekiwa na kusifiwa.
no, kwa kunisupport nitaweza sema.
Njoo kwenye
Juu ilikuwa ngoma mara kwanza na nini watu
maana yake kulikuwa confidence mule.
Ilikuwa ngo mara kwanza watu kabisa unajitahidi, courage nini vya vile. Alors na mimi pale pale nikasema acha sasa hapa sasa nianze sasa nipambane sasa.
Una zaidi ya miaka 6 umeanza kuupload muziki wako wa kwanza.
Ndio. Ouais.
Hii miaka 6, changement ambayo unaiona kibinafsi ni ipi?
Kia kwanza ni ndeza sema ni ngambo ya composition. Ngambo ya composition parce que mbele nilikuwa nikiandika utotoni. Lakini hivi naandika ukubwani sasa. Na penye nilikuwa nafanya kupiko ile mawakati yote nilikuwa nafanya, nilikuwa sina choix ya studio. Ndeza fika mimi naona hapa kwa studio mimi naingia, mimi na record. Sitajua kama nisikie tu, Sasa nilikuwa mimi nafanya studio fulani mimi natumbukia.
Ilikuwa show yako ilikuwa ni kuisikia bei ndogo tu na rekodi huko.
Lakini nikaanza fika ma levels moja moja, mimi na hiyo hapana, siwezi tena ingia mu studio, mimi napashwa ingia humu nini donc vya vile.
Miaka 6 sio muda mdogo. Ukiona kwenye ulianzia na mipango yako hivi, unajiona unafika wapi na unaelekea wapi?
So hivi kwa sasa nitasema maelekezo iko fresh. Maelekezo iko fresh kwa nini? Parce que il y a des fois mimi naanza fanya, mimi naongea na wasanii wakubwa wakubwa wanaanza niita, tunafanya tunaongea, tunapatiana hizo mashauri hivyo hivyo. Sasa ilipofika wakati mmoja yenye ilituma sana na sana na zaidi napenda Bujumbura sasa. Nilisikia uko napiga muziki ya Fernando, DJ Fernando. DJ Fernando c'est un pote. En fait ni jamaa mwenye nafurahiaka sana, nafurahiaka sana nani savoir vivre yake. Pia tunaenda kwa ye Dramati na ye Popka.
Pop K.
Pop K. Ni bro mwenye bado hatujaonanaka hivi.
Haujawahi kutana nake?
Sijawahi kutanana naye, lakini ananisapoti sana. Ananisapoti sana kimuziki. Siwezi tosha kitu akose nifanya nani ile kupartager ma lien nini kuni Naam, na unakuta ndeza kuwa niko napenda nifanye kitu kenye kitanishinda.
Na cover ya kipindi ameshare.
Mimi nikimwambia atanifanyia urahisi. Atanisapoti mbio mbio. Na ndio maana nilituma kabisa, napenda sana Bujumbura ya sana na kupenda tena hiyo, na kupenda sana muziki yangu.
Yale mapokezi ya watu ambao ulikuwa hautegemei kama watakupa mapokezi kama haya. Pop K kubatamuzi Fifi ni wenyene brand Kazimimana Nkunda. Yaje gukorwamwo indirimbo inyuma y'imyaka irenga 2 brand imaze kubaho ya DJ Fernando.
Ayo nta mba afise.
Buriya turaganira ntunaraba profile yanjye. T-shirt nayo iva inaandikwa Kazimimana Nkunda. Ni t-shirt ambayo imetoka katika story mara ya kwanza kwa brand ya Kazimimana Nkunda. Yani t-shirt ya kwanza ambayo imetengenezwa. Amenipa na kunambia support kazi yangu kama mtangazaji ambao unafanya vizuri, lakini kama mtu ambaye tulisoma pamoja toka primary school kufikia mpaka high school. Hey, kwa sababu ni mtu peace, ni mtu poa anavyosema Dou Jay. Umekutana naye vipi?
Pop K tulikutana naye, so nilikuwa nikipangia kolabo na ye DJ Fernando. Sasa nilikuwa mimi nataka tufanye hiyo kolabo, nikasema nani mwenye ataweza kunifikisha hapo? Kumtandao tu tulikuwa tunaongea na Pop K. Nikapenda nimjulishe so Projet yenye niko nayo.
Projet.
Akanambia DJ Fernando awagi mtu mbaya. Ni mtu mwenye iko cool. Akanambia sasa we sasa utafanya nini? Sasa uko na sasa projet yako unatafuta ilance. Uniambie nitaangalia gisi ya kukutananisha wewe na DJ Fernando, mwangalie gisi mnaweza panga projet. Ila mimi nikikufikisha mbele yake hata kushinda. Atafanya kitu urahisi. Nikasema pale kabisa nitashukuru sana. Na pale yote tuliweza patiana contact na damu kabisa ikakutanana.
Na Fernando.
Na ye Pop K.
Pop K. Kwa sasa tunapoongea tayari ushaongea na Fernando ama ndo unapanga kuonana naye?
Ndio. No, bado Bado sijaongea naye, lakini niko napanga niongee naye sasa hivi.
Maana yake unarudia Kongo kishafanya kazi na Fernando.
Ndio niko nataka kabisa mbele niende. So kama ndakuwa sijafanya ile kazi, tuko kwanza tulishaonana.
Ili mupange.
Tupange kwanza kazi.
Turashobora kumviriza ino ndirimbo yitwa Chizoba, hama gato ica twumviriza n'indirimbo nk'uko mwari mwavyumvise, ubuhinga bw'ivyuma ntibusezerana, my friends.
Radio Indundi Culture.
Zibiri ica tukumvisha indirimbo imaze amezi 2 isohotse, kibwirizwa nshingiro ry'u Burundi rimwemerera kwitwa Umurundi ku batabizi. Amashimire Marcel kuko yampaye igitabo nari nkeneye cyane gisanzwe kiri mu ibwirizwa nshingiro. Iki kintu nari ndagikeneye cyane.
Marcel yaki Ry'ikirundi yitwa gute?
Uramubatsa.
Ni lazima umuulize kwa sababu mimi sio Marcele. Ariko icyo nzi yitwa Vaculizer, namwe mu videographer bameze neza. Ukeneye gutuma ya video yawe imera neza, urashobora kumwikora ko kugira ngo mukore ibintu bimeze neza cyane. Ariko kandi turi kumwe na Dou_Jay, uhejeje kumva Chizoba ndetse n'indirimbo yiwe ya nyuma hano ku rubuga rwa YouTube yise Mboka, ari kumwe na Mfalme Jeffrey, indirimbo imaze amezi 2. Nkaba nifuza yuko n'umusore bamushigikira Fifi, kuko ni umwe mu basore ngira washoboye kumva vocal yiwe Chizoba, naho amwe mu majambo amwe amwe ushobora kutayumva, ariko en general wumvise ico yari kararirimba. Ariko tungependa kujua kutoka kwako kibinafsi, Chizoba maana yake nini?
Chizoba manake Mungu. Ni Kinaija.
Kinaija. Okay. Kongole Burundi, kwa nini kuimba Kinaija? Target ni ipi?
So sio tu kuimba Kinaija ila lakini
Title ya Kinaija ulifikiria kivipi? Ulikuwa na vision gani?
So mie napendaka nifanye kitu iko tofauti na wengine. Sipendake nifanye kitu ulifanya na mimi nifanye, ulifanya na mimi nifanye.
Fulani juu amefanya kikapendwa, lazima na mimi kitapendwa.
Mi napenda sasa mie njo nifanye, kisha wewe njo ufanye.
Okay.
Kwa kusema mimi nikuige, labda wewe njo unihige. Na ndio maana nilifanya zik, nilifanya Chizoba. So kwa kuwa watu wengi sana na ndasema kwa Wakongo. Wakongo wanajua kama mtu akishatia dread make ni mpe iko mpe moins sérieux, donc c'est un voyou. Alors mi nafanyaka kitu kenye kinatoka ndani mwangu. Sitafanya kitu kenye kitanifurahisha juu kikufurahishe.
Bado Kongo wanasimama kwa huo msimamo na mtazamo.
Naam.
Kwa sababu na hapa kwetu pia ilikuwa ni kama hivyo, lakini bado unaweza ukamwona CEO, chief wa kampuni fulani yuko na dread.
Ndio.
Lazima kidogo ikawa imepunguka punguka kidogo, lakini ni kama meme shows.
Ndio. Sasa kwa kuwa balisema sana, lakini mi nikanyamaza, nikasema mi tafanya kitu yenye napenda. Ndio maana nilifanya ile nyimbo Chizoba. Chizoba ni nyimbo ya Mungu. Chizoba ni nyimbo ya Mungu, ni nyimbo iko gospel. Sasa kwa kuwa sasa watu walisema sema sana, oh nini huku na huku na huku, mi kibinafsi mi ni Muislamu. Niko Muislamu. Sasa banasemaka msanii ni kama president. Msanii kwake na dini, hana dini, hana kabila, hana ubaguzi.
Hana dini, hana kabila. Lazima ufurahishe wote.
Naam. Sasa mimi nilikuwa nikifanya ndeza kwa mimi nikala kuna kwa mtu ananiita, no vous êtes invité, uko invité mkanisa fulani vile vile vile. Na mimi najicomporte ile ile manière yake. Tafika najipresente mbatu, mimi ni mtu fulani vile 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 vile, lakini sasa huko ambia kama mimi ni Muislamu. Kwa vitu mnaweza niambia ni ya mwezi niambia. Kwa fika pastor mmoja hivi akaniambia, sasa wewe tunafurahia sana look yako. Ah, akamwambia mnafurahia look yangu, wengine wanaifaki. Nyie wewe unafurahia? Kama ndio mimi nafurahia.
Wengine wanaponda, wewe unafurahia. Na wewe ndio mtumishi wa Mungu.
Ndio. Nikamwambia sasa juu ya nini unaweza fanya vile? Donc akanambia shie tuko hapa juu ya kuwakeire wale watu wenye washapotea, tuwarudishe kumsimamo. So tukazoeana naye sana hivyo, ikafika siku akanambia kama siwezi panda kumimbari niimbe. Ah, nikamwambia ah, sitaweza. Sitaweza. Nikamwambia kida premièrement kwanza Naam.
Alikuomba uimbe? Okay.
Kisha nikamwambia premièrement kwanza siko à fond gospel. Siwezaki gospel nini. Ah, tukaongeongea naye vitu vingi sana, lakini sasa nilifika nyumbani nikasema nitajikaza, nitajitahidi nifanye kitu ya gospel. Ndio maana nilifika nikaandika Chizoba, Chizoba nikatuma nikapost. Tukaingia kikundi Naam, nikampatia link.
Na pasteur ukampatia link.
Sasa mimi nakuona timu yangu ndio GM. GM ni wa gang wa Yama na mko wa masista. Tukawahi kutumika, tukafanya na clip. Clip hivi sasa iko ku channel YouTube. Tukafanya clip na watoto nini, lakini kuona nyimbo inafurahiwa, watu wanapenda sana. Na ndio maana nilipika nikalancer limoya Chizoba.
Nyumbani waliichukulia vipi kama mwanadini la Islam na kuimba gospel music?
Sasa nyumbani kwangu sijui nikwambiaje. Baba, mama, familia nzima inanisapoti kimziki.
Wote ni Waislamu?
Wananisapoti sana, ndio.
Na wenyewe Waislamu?
Familia mzima kutoka kwa baba, mama na kushuka wanjukulu, sisi wote Waislamu.
Wote Sasa
Mamangu ananipendaga sana na ndio nasema fani wangu wa kwanza mwi dunia. Sasa yeye alisikia nyimbo akapenda sana. Antuka kabisa alipenda. Na ukifikia sasa telefoni yake, ndio sonnerie yake.
Chizoba.
Naam.
Okay. Na Bukavu walichukuliaje hii ngoma?
Bukavu kabisa walipenda, walipenda. Bukavu ndasema banapendaka bitu ya kutoka.
Banapenda vitu ya kutoka sana. Une fois unabakia unajifocus tu mule mule Bukavu, wataenda wanakuponda, wanakufaki. Sasa mimi nikamataka ka methode ka kufanya hata kama sina kitu kipya kenda waonesha, lazima nitoke kwanza.
Okay.
Watakula hata foto, nitoke tu, ile heshima tu irudie.
Wanapenda ule mtu ambaye anajituma na kutoka sana.
Anatoka, naam,
Inaweza ikawa ni moja mwa sababu wanamsapoti sana Mr. Champagne.
Sazi moja.
Okay. Kwa sababu siku hizi anaonekana anafanya show kule na wanamuziki ambao wanatoka kule ni kama vile wanamrespecti sana.
Lakini ndio. Ndio. Champagne anaheshimilika sana. C'est bon, c'est un fou de la musique.
Huh?
Ni master mwenye anajitahidi sana, niko na courage mingi sana. Unaona.
Bukavu na Burundi kuna urafiki gani? Kwa sababu watu wa Bukavu ni kama vile hata mkikutania nchi nyingine. Nimekutana mtu kutokea Bukavu Tanzania, kusikia kama mimi ni mtu wa Burundi akafurahi sana.
Ndio. Sasa mimi nitaweza sema sijui kama ni ile damu ndio ilikutanana Bukavu na Bujumbura. Nitasema ni wandugu. Ni wandugu sana na wanapendana sana kabisa.
Okay. Na kwa nini umeamua kuja kufanya muziki Burundi? Kuna vizio gani?
So sio kusema tu kivision, lakini kikazi wanatumika kazi fresh na ni watu wenye hawana ubaguzi.
Okay.
Ni watu hawana ubaguzi. Une fois tu unaongea na mtu fresh nini, pale pale undugu umeshafika.
Yeah. Dou_Jay, mimi nataka unielezeshe kitu kimoja. Ni tumepokea hapa kama mtu kutoka nchini ya nje. Eh?
Ndio.
Kongo.
Tunakuwa tunasikia miziki ya waimbaji wa kutoka Burundi na kuwa inasikiliziwa huko na wakati nakuwa iko mulugha ya hapa hapa. Inaendekaje mfuatilie manyimbo za waimbaji wa hapa?
Ujue Bukavu wanasikia hii radio. Kwa sababu kuna mtu wa Bukavu anapiga simu kwa hii line.
Wanasikia.
Ndio.
Yeah. Anatuambia kama tulikuwa tunabisha Champagne ni Mburundi ama ni Mkongo, kwa sababu kuna mtu wa huko ananiambia ni mtu wa hapa kwao.
Anakuwa anaongea kwa Kirundi, kwa Kiswahili.
Na ni Mburundi anaishi Bukavu. Kwa sababu wapo wengi Bukavu. Ni kama
Sasa
Ndio.
vile watu wa Bukavu wako wengi Bujumbura. Ni muziki wa Burundi unasapotiwa kwa kiwango kipi hapo Bukavu?
So unajua kitu cha kwanza, Bujumbura kwa production ya fresh. Production iko poa.
Okay.
Sasa na ukifuatilia sana sana kabisa na zaidi, wa Burundi wanajua imba. Biko na rythme. En fait na muziki ni rythme.
Okay.
Kimdondo unaimba fresh nini. Ukizunguka saizi Bukavu, hautaingia mubwate hata 10 10 na ngapi hivi, hujasikia nyimbo za Bujumbura.
Okay. Wanamuziki wanasikika sana kuzidia wengine ni wakina nani kwa sasa?
Warundi wanasikilika sana, wanasikilika sana kabisa.
Unaweza ukanipa hata kama top 5 ama top 10?
Taja majina kama ngapi?
So
Kwa sababu kila nchi na msanii, lakini sio kila msanii wa nchi lazima atoke.
Ndio, ile ni kweli.
Inatokea na kujituma na utamu wa mziki wako.
Sasa kiusasa wasanii wenye mimi kabisa nataka wenye mimi nafataka sana Pico Dramati, Fernando, Kirikou, Big Fizzo, ndio wenye mimi nafuata na Sat B.
Wenye unafuata majina makubwa.
Lolilo namjua?
Nani?
Lolilo?
Lazima mjue kwa sababu
Lolilo.
Lolilo Simba.
Lolo Simba. Simjui. Lolo simjui kabisa.
Lakini
haumjui Lolilo.
Lolilo ndio unasema. Na wazo unasema Lolo.
Lolilo.
Lolilo namjua.
Lolilo.
Lolo namjua sana. Namjua sana wakati anaimba Saga Plage ni moto.
Sipo asiyetambua legende hajasikia muziki. Na tukiachana na wao ambao wewe unawafuatilia na unawapenda, wanaosikika sana hapo Bukavu ni kina nani?
Lolo namjua sana. Wanaosikika sana antuka kwa sasa Fernando.
Anaongoza.
Fernando anaongoza sana kimuziki ya Kongo.
Yeah.
Okay. Okay.
Anasikilika sana.
Hapo imwe tulikuwa turavuga baravyumva. Fernando ni mmoja mwanamuziki ambao wanasikika zaidi na zaidi.
Mu Kirundi Fernando n'umuririmbyi yumvirizwa cyane hariya i Bukavu.
Yavuze ko bahari udashobora kumara umwanya utarumva umuziki w'Abarundi, kandi wumvise nawe abakurikirana kandi akabumva ari muri Kongo.
Huh?
Ariko kandi ni umwe mu baririmbyi mwa kino gihe bafise power play nininya cyane muri Kongo.
Huh?
Twavuze tuti ushobora kuba wambaye ikirezi, uwakiguhaye abizi ko cera, abo muhura babizi ko cera, bakubwira ko kikubereye, ari wowe ukavuga ati ya easy.
Wewe ukabo ntihagire n'ico ubona.
Kwa sababu kila wakati ukiwa unapendeza afu mtu mwingine anaviona mbele yako, basi ile confidence hauna.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu mimi ukinambia nimependeza nakwambia thanks, na zamani nilikuwa nakwambia kawaida tu, kwa sababu ile ya kujiogopa.
Naam, hey.
Lakini kwa sasa naingia kwa kioo, najitizama kwa miro, Kwanza naanza kumpenda ule mtu ambaye niko namuona mbele yangu, kwa sababu ni mimi. Nisipojipenda hamna mwingine mtu atakuja kunipenda zaidi yangu.
Hamna mwingine atakupenda.
Lazima nimpende ule mtu, nimuheshimie ule mtu na kabla ya kutoka ndani yule mtu nijue kama nimemheshimisha zaidi. Ndo hivyo abantu tugomba kwibaha, kuko harimwe muri texto yavuze ngo ko badakwiriye kugukunda si itegeko. They don't have to like you, they don't have to respect you, but make sure when you look at a mirror you love that person you see, you love what you see, you respect what you see. Usipoheshimia kile kitu ambacho nakiona mbele yako, kwa sababu ni wewe, manake hujiheshimii, unataka nani akuheshimie tena? Na karibu sana Burundi ni nyumbani, lakini umesema kwamba sio kitarget tu, unapenda mapokezi ya wana Burundi.
Ndio.
Shabiki wa Burundi, ukitizama walivyompokea Champagne, ukitizama kwa sasa, na ni jambo amemjibia huyu akasema, mimi ni mwana Burundi, kitu gani kitasema kama mimi sio mwana Burundi? Nikitoka hapa naenda na bendera ya Burundi kwa sababu amenipokea, amena ni miaka zaidi ya 10 na niko nafanya muziki wa Burundi.
Ndio.
Uko mwana Burundi kwa sababu hamna mwenye atakuja kukunyang'anya hiyo hicho kitu ambao umepewa na Mwenyezi Mungu, hiyo right umepewa. Unawaomba nini mashabiki wa muziki wa Burundi kuhusiana na kusapoti muziki wako?
Ndio.
Kwa sababu leo hii mimi nataka kuiona, tumefanya ngoma na tukaitoa kwa 1K subscribers tukatia 10K na zaidi na zaidi.
Ndio.
Haraka.
Sasa kiukweli wafans wa Bujumbura kenye nitawaomba ni kunisapoti na kunichukulia kama mtoto wa nyumbani.
Kwa sababu ni wa nyumbani pia.
Ndio.
Umemaliza?
Tayari.
Ndio, hapa kabisa kabisa, ila mimi nasikia vitu vingi, lakini nasema tu kidogo.
Yani yale yanajaa lakini kutoka ni madogo.
Naam.
Fife, icyo ashaka no gushigikirwa, turatanga line kugira ngo bahamagare.
Bahamagare.
Imbere yuko tubaha surprise y'indirimbo itarasohoka ubwa mbere igira yumvikane hano, tunawapatia kionjo.
Itarasohoka bene data.
Muziki haujatoka, lakini tunakupa kionjo mara ya kwanza katika kipindi Saturday Morning ndani ya mjengo mzima Radio Indundi Culture 88.2 megahertz, 99.9 megahertz.
Culture.com.
Akwibutsa yuko wewe 99 ariyo batwumviriza ko ngaho Bukavu muri Kongo ndetse na zimwe mu ntara zegereye umupaka w'u Burundi mu gihugu cy'u Rwanda bariko baratwumva. Watu wa Kongo, kama munatusikiliza kwa sasa, jitahidi kwa sababu tunaenda kuwapa line watu wa Bujumbura pia na watu wa Kongo.
Jitahidi wana,
Urafise kutubwira uko wumvise ikiganiro nuko uri kurumva uno mutumire wacu yitwa Dou_Jay, nkuko twabyumvise kuva ku munota wa mbere mwagiye murumva ibigiye bitandukanye. Ndakongera ino ndirimbo kugira ngo ibintu bigende bimeze neza cyane. Ariko kandi mbere yuko ndaguha surprise y'indirimbo yiwe nshasha Saturday Morning, ariko kandi umunywanyi ku murongo, allo?
Ko baba ari benshi.
Batubabarire, bariko bahurira ku murongo ari benshi gutyo bigaca bigorana, ariko kandi ni 68 60 607 786.
Munyaruka, munyaruka, munyaruka.
Munyaruka kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu.
Oui, j'ai tellement des choses, des tant des choses à te dire.
Munywanyi ku murongo, allo?
Alo,
Mumeze neza?
Nuko ni sawa.
Ninda twakuye arihe?
Ni umuntu bita Gerve Imukike.
Imukike, muriko muratwumva 5 kuri 5?
Asha neza cyane.
Turi kumwe na Dou_Jay, ikibazo canke intererano hamwe cyo tubwira uko wumvise ikiganiro kuva ku ntango.
Asha mwadukoreye umuti kweri kandi ararenze kuri iyo ndirimbo yiwe.
Abo mwifurije kubandanya.
Asha araguma atera imbere vraiment.
Zaidi na zaidi. Hariho akaririmbo rero mu kanya turabakubita surprise, akarimbo katarasohoka yashimye yuko akabahera hano kwisamiriza Indundi Culture.
Yego, bandaye muduhereza cyane rwose.
Asante sana papa.
Murakoze cyane.
Sawa sawa mutama.
Question, donc je me tourne vers mon Seigneur.
Muziki umependwa na amependa muziki Chizoba. Amesema kwamba anakuwishi kuendelea zaidi na zaidi.
Asante sana kabisa, nafurahi kabisa.
Ariko kandi dusa nk'abacunguza umwanya umwete. Umunywanyi ku murongo, allo?
Alo,
Mumeze neza?
Ego wari.
Ninda twakuye arihe?
Nyodirike mubukire mu bari tubandanya mu tariko arabigira neza, tubandanya bandanya.
Mu Buterere ni hafi, ni hafi cyane, biratandukanye n'ino muri centre.
Ego mubare Bandanya bandanya gumukora umuti.
Yeah.
Sana.
Anakuishi kuendelea zaidi na zaidi.
Asante kabisa.
Muendelee kutengeneza dawa.
Sasa umuongeleshe kwenye Kiswahili, wewe si
Naam.
None igiswahili mu Buterere ntikiduga mwene data.
mwana Buterere.
Ariko kandi duha surprise twemereye abantu.
Yeah.
Ariko kandi reka ndagusabe yuko twoca dushigikira uno kuimba Kirikou. Umeimba Kirikou yule msanii ambaye ulikuwa unasema kwamba unampenda, ama uliimba Kirikou kwa sababu nimesikia ile nyimbo ya Kirikou ambaye iliandikwa na ministre wa culture huko kwao, kwa sababu hii nyimbo kwa watu wanajua sinema ama katuni ya Kirikou wanajua hiyo nani, hiyo chorus.
Naam. Sasa kwa kinyimbo yeah, ile Kirikou, so sio tu kusema kisinema.
Nimesikia sample.
Nilimba Kirikou kwa kuwa Kirikou nampendaga sana. Sasa kwa kuwa sisi wawili ni wafupi wafupi, ila ndio maana nilimba Kirikou shana inspiration kanikuya limoya kwa hiyo ngoma hiyo Kirikou dan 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 dan.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Na wanaojua story ya Kirikou ni kadogo lakini mambo makubwa.
Sasa ndio maana nilifanya mambo makubwa.
Okay.
So na hata Lionel Messi joueur ni kakitu ni kama mtu kadogo hivi,
Yeah.
Greatest of all the time.
lakini kupita pita na chini ya mguu anaweza pita.
Huyu ameandika akisema salama mwe wote umutumire ati karibu tena songa mbele anaweza mwabikoze neza Thierry Ngagara. Asante sana kuba batwandikiye Fifi.
Yeah.
Dusa nk'abasozera kubera ko umwanya watureze baranatwica. Kwa mambo mawili matatu kumaliza kipindi, unaomba raia nini wakusaidie nini na wanamuziki Burundi, kwa sababu unataka kutumika nao, anayetaka kukusupport akukute wapi, social media zako wapi na wapi, nini kama kumalizia kipindi?
So kia kwanza nashukuru kwanza nyinyi hapo kwa kunipokea.
Yeah.
Kia pili kwenye social media zangu, Instagram ni Dou_Jay, Dou_Jay01, YouTube ni Dou_Jay.
Yeah. Yeah.
Na Facebook nao ni Dou_Jay hivyo hivyo. Kwa wasanii wa hapa sana nitawaomba kwa kuendelea na kunisapoti. Sio tu kwa sapoti ya kinywa, lakini na kuongea kwa kuwasiliana nao ni fresh.
Kuchangia mawazo nini na nini.
Naam,
Okay. Nikushukuru sana kwa muda wako.
asante sana.
Na kesho kesho yake tunaamini kama utatupa nafasi ya kusupport kazi zako, kwa sababu we don't need to say love without sharing love, we don't need to say support without support each other.
Ndio.
So lazima tusapotiane kwa mawili matatu, kwa sababu hamna anayejua kesho ya mwenzake,
Kama kawa Alan.
Ndio.
kwa sababu sisi sio Mwenyezi Mungu na hatujapewa ile nafasi ya kuitwa malaika. Asante sana, reka ndagushimire twabonye kuva ku munota wa mbere gushika kuri uno munota. My name is Alan the Reed, the one and only, akuzana ibitandukanye batandukanye hatandukanye. Ndi kumwe na
Fifi Bell plus 257 the best entertainer vibe man humble man the super nancha kuri jewe ata byinshi ahalendi.